Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. So issue ambayo ameifanya Harmonize bwana ni kwamba imewaacha hoi kidogo watu, kwa sababu ni ghafla tu tumeona kwamba alibadilisha picha, nazungumzia DP au profile picha ya katika ukurasa wake wa Instagram. Kuna baadhi ya wasanii ambapo kiukweli yani kubadilisha kwao profile picha huwaga inachukua muda mrefu sana, takriban miezi au wengine miaka na miaka. Unakuta profile picha ni ile ile. Mfano mzuri ni Diamond Platinumz, tunaona kwamba amekuwa sio mtu wa kubadilisha sana profile picture, lakini kwa upande wa Harmonize bwana imekuwa ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu mwaka jana tuliona pale mara tu alimweka Brianna akaja akabadilisha na vitu vingine kama hivyo, na mpaka this time around juzi tu hapa kulikuwa kuna msiba wa mwanadada ambaye ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa katika game hii hapa ya Bongo Flava kwa muda mrefu, ambapo Harmonize naye pia aliguswa sana na msiba huo na kuonyesha hilo. Harmonize akaamua kubadilisha profile picha na kuweka picha ya mwanadada Maunda Zorro ambaye amefariki siku kama 6 au 4 zilizopita. So Harmonize ni moja kati ya watu ambao waliguswa sana na msiba huo, hivyo basi moja kwa moja Harmonize bwana akabadilisha profile picha na kuweka picha ya Maunda Zorro. So baada ya msiba kupita, picha ya Maunda ilidumu kidogo pale katika DP ya Harmonize Konde Boy, ambapo baada ya muda ni kwamba amerudi katika harakati zake za kuhakikisha kwamba anapata second chance kwa Kajala, na akaamua kubadilisha profile picha na kuweka picha ambayo ni sketch ya Kajala, yani ni picha fulani hivi ambayo imechorwa kwa mkono, picha ya mwanadada Kajala Masanja. Lakini ile picha, kitu ambacho tumekinotice ni kwamba ilikuwa ina tattoo, yani ile picha ya Kajala ambayo imechorwa na mkono ilikuwa ina tattoo fulani hivi ya sura ya Harmonize kwenye mkono, sorry, iliyochorwa kwa mkono ambayo imewekwa DP pale na Harmonize ilikuwa ina tattoo ya sura ya Harmonize katika mkono wake, yani katika kiganja pale. So ni moja kati ya profile picha ambazo hazijadumu kwa muda mrefu kabisa, imekaa kama masaa 3 hivi, and then baada ya hapo Harmonize akabadilisha na kuweka sura yake, picha yake yeye mwenyewe. So Harmonize bwana aliweka, lakini akabadilisha na kuweka picha yake mwenyewe, ilikaa kama hivyo nilivyokuambia kwa muda mfupi mno. So kitu ambacho Harmonize baada ya kuposti tu ya kufanya hivyo ni kwamba of course kuna page ambazo zilikuwa very active na zikaishi nayo haraka sana. So kwa mfano hapa kuna page hapa imeandika kwamba da bwana, ila Hamo ni mtu ambaye kweli hakubali kushindwa. Bwana, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Kajala kwa DP huko jamani. Hii sio mara ya kwanza of course Harmonize kuweka DP picha za wanawake ambao yeye anawapenda. Hii ni kama mara ya pili na ni kama mara ya tatu tunaweza kusema kwamba ikiwa ni mara ya pili Kajala kuwekwa katika DP ya Harmonize Konde Boy. Alishawahi kuwekwa kipindi kile akiwa katika mahusiano, and then this time around the same thing applies kwa mara nyingine tena. Kuna mtu mwingine hapa Nick naye pia ameposti kuhusiana na hiyo issue na maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi sana. Harmonize bwana ameiweka na then akaibadilisha na kuweka picha yake mwenyewe. So huyu hapa anaitwa Dory Johnson amesema kwamba bwana ina maana Hamo anazidiwa followers na Wema, ameuliza hivyo, yeye amenoti hicho kitu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Marcus Linus amesema kwamba bwana huyu jamaa mbona ana vituko mno. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana una nafasi kubwa zaidi ya kujifunza ulipoumizwa kuliko hata kujua na kujuta na kuumia. Ameandika hivyo. So hizo ni baadhi ya comment, lakini baada ya kuweka hiyo profile picture na kuitoa, ni kwamba Harmonize akaamua kuposti hiyo picha katika Insta story yake. Harmonize ameposti hiyo picha ya Kajala ambayo amechorwa. Of course picha iliyochorwa hii ya Kajala imefanana kabisa na Kajala, yani mwanzo mwisho. Lakini baada ya kuchorwa hiyo picha bwana, ni kwamba Harmonize ameichukua na kuiposti katika Insta story yake, ambapo akaandika maneno kama kawaida ya kusindikiza na hiyo picha, ambayo caption hapa inasomeka kwamba one day I will sit down and explain what you mean to me, akiwa anamaanisha kwamba siku moja nitakaa na kuzungumza kukuelezea una maana gani kwangu. I have been around the world, I have seen a lot of beautiful girls, akiwa anamaanisha kwamba nimezunguka duniani kote na nimekutana na wanawake wengi sana wazuri. And all I can say is you are woman.
To me. Amemalizia hapa kusema kwamba na vitu ambavyo ninachoweza kusema ni kwamba wewe ndiye mwanamke kwangu. Sorry, I miss you partner. Samahani, nimekukumbuka sana partner. So hayo ni moja kati ya maneno ambayo yameandikwa katika Insta story ya mtu mzima Harmonize Konde Boy mara tu baada ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea na kubadilisha profile picture na vitu vingine kama hivyo. So page ni nyingi of course pia zimezungumzia hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba kuna page hapa bwana imeandika kuhusiana na hilo swala, amesema kwamba bwana kila mtu ana ndoto zake, ya Konde ni Kajala Frida, ameandika hivyo. Kuna page nyingine hapa pia imezungumzia hiyo issue pia, ambapo wamesema kwamba bwana Hamo bado anapambana huko, kaamua kumweka mpaka DP Kajala. Okay, kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana kazi bado inaendelea kwa Harmonize kupambania penzi kwa Kajala. Lakini pia kuna page hapa amesema kwamba bwana bado Harmonize analia na Kajala mpaka hivi sasa. So hizo ni comment za wadau na hapa Habari Trending naye pia amepost amesema kwamba tunaendelea tulipoishia. So comment za wadau sasa, hizo ni caption ambazo zimewekwa katika baadhi ya pages huko mitandaoni kuhusiana na swala zima la Harmonize bwana kumlilia Kajala kama kawaida mpaka kufikia hatua ya kumweka profile picture. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana unaupiga, haya ni maoni sasa. Kuna mtu hapa anaitwa Mbalale Soldier 48 amesema kwamba bwana unaupiga mwingi sana, ipo siku man. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana nawapenda wote na natamani pia mumalize tofauti zenu, tumewamisi jamani. Okay, huyo ni mwanadada huyu anakwenda kwa jina la Roda Lucas 55. So hizo ni comment, lakini comment hazijaishia hapo kwa sababu hii ni moja kati ya issue ambazo watu wengi sana wanazifuatilia sasa hivi, na maoni yamekuwa ni mengi hususan kwa vitu ambavyo anavifanya Harmonize kila siku dhidi ya kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake, yani Kajala Frida. Pasco Mapuli anasema kwamba bwana huyu kuna kitu anataka kumfanya dada wa watu. Kajala Frida take care au tafuta namna. Simba timu yangu amesema kwamba bwana mwambieni aandike Kiswahili tu, you are woman to me ndio nini tena. Okay, Happy Brown Official amesema kwamba bwana na DP amemweka kumbe. Okay, Dickson Dominic amesema kwamba bwana bwana haya mambo sio mchezo. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana Maiji anakaribia anakaribia kabakisha padogo sana. Okay, wanaitwa Makorokocho 2016 anasema kwamba ni kuna uwezekano kwamba Harmonize anakaribia kurudiana na mpenzi wake kwa amebakisha padogo sana, cha msingi labda asikate tamaa. So hayo ni maoni ya wadau kuhusiana na hii issue. Ukiwa kama mdau na pia unazungumziaje hili, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.